Bro, pale kwenye huko kuwa jitakia vitu vizuri mu maisha yako, kuwa na standari za mkubwa. Unasikia? Kuwa napenda kula chakula mzuri, kuwa napenda kuishi maisha mzuri. Unasikia? Kuwa napenda uishi mzuri maisha yako, utaona kila kitu yote itakuwa poa. Kama upendi kuishi mzuri maisha yako, utaregrete sana na hii maisha. Unasikia? Kama upendi kujitapa, utaregrete. Kama upendi kujikubali gisi huko, utaregrete. Juu mwa hii maisha, kitu ya kwanza kutia mbele ni wewe, wa pili ya kutia tena ni wewe, wa tatu ni wewe, kwa sababu shekalo ushelewa vile, hakuna kitu tena ingine itakuogopesha. Utajiona tu utajitakia mema juu kitu jue. Unaona mtu mwenye ana self love, unasikia, ule mtu ni danger kwake peke, ni danger kwake na ni danger ku societe. Nasikia mekuwa mtu unajipenda, unajikubali, atona mwenzako anafaa vyake yuko bien expensive, anafurahia maisha yake na unafurahia, unasema ndio, okay, Mungu ambariki kuna gisi anafanya kile kitu kia maana, na unasonga mbele. Mekuwa mtu unajichukia, ndio ukiona mwingine anafanya vitu vya maana, we unasirika. Ukuwa ulikuwa unajua kwanza ushasirika tu, jua uko danger kwanza wewe peke kwanza, kwa sababu vyote vya unataka aujifanzi yake hapo. Sasa kula chakula mzuri aujipatie yake hayo. Sasa uko mbarabara ukeraki unaona vile vyote. Sasa uko unatembea ukiona taka vyenye kanapita ataka kanani kaliai kakuku kakuchomewa au kakula, unaona unashindwa jipatia, unataka nani mwingine ndio mwake kupatia hapo. Uko na hiyo mwe dunia vitu vyote vya mzuri viko pale vinakuzunguruka. Ni standard utajitia mkichwa kama unataka kupata kwa access. Mkishindwa kujitilia standard ya kupata access kwa vile vitu, ndio utawakia pale. Ndio unakutana mtu kwa mtu mwingine mwenye anapataka upesa wake mdogo, na ule mtu anaishi maisha mzuri. Jua nini? Jua tunasema ule bale banapendaka gaspiller. Hapana, ni mtu mwaisha kama anaishi limwa kwa hii dunia na inabidi ana profite. Akwasa kuprofite kule na mbegu yote. Juko pesa ni mbegu na kwa wengine ya consommer. Juu uishi bien, juu kuwe na aspect physique ya mzuri, juu ufurahie maisha. Unasikia? Njoo ile. Na kuwa na affirmation, sema mimi ni wa mzuri, mimi niko na nguvu, mimi niko bien. Mtu akusamia biko aye bwana, simwambie bwana njoo vile niko bien kidogo, hapana. Ushakuwa danse. Wewe mwambie niko bien. Mimi unataka kuwa mwingine mtu. Unatola tu nimero yake, mnakutana njoo première rencontre, mnakutana mnaanza jitengeneza amitié. Mais jambo kaka biko aye bien. Atakutumia kwanza message ya kwanza, jambo, namwambia jambo sana, habari nzuri. Si aye njoo vile, si akula, niko njala bro. Bila viko tena mu 2026 bila viko. Kama unapenda ujifukuzie ndege. Ama ukimbize samaki, unatalo jitupe mumai. Wewe utasema ndio unaje ikamate samaki, utaibaraka kunaje. Il faut tupe nyavu. Njo ingie mule, njo ile. Mtu tu shamkuya tu na ule ile siku ya kwanza, mtu anaanza penda umulombe ya kupatie. Na kuna service na murande. Bro, ukuwa usha josha kimbiza. Samaki yako ile ushekimbiza. Hii mimi nakwambia kweli. Jua hata na mimi sipendake ushanitumia message ya kwanza. Tunaongea message ya pili, message ya tatu, wewe unaanza nisukumia za kunilomba pesa. Yaani mimi sasa mimi sikusukumia za kulomba pesa. Unakuwa fanya ile analyse. Unasikia? Ndio utakuwa unaona kitu utaishi na watu mzuri na maisha inaendelea mbele. Mais ba mtu akisema hivi watu hawatafurahi, mais ndio realite ya maisha ile. Unasikia? Haiko kila watu pia wanapenda kulombea. Na ile kulombea unakuwa unajipunguzia respect. Gisi mtu alikuwa kuazia iko ndio kisa atakuona tena. Unasikia? Kwa kulomba ndio uka de service ndio. Message haiko tu message hivi sasa kwa sababu uko na pupa. Kuma mwingine unakutanaka message uko na pupa bro. Kuwa na self esteem, jikubali, jiaminie gisi huko, ishi maisha yako. Ukuwa mzuri na watu wengine watakuzogelea wewe peke na ukubambia. Na ukuwa mzuri hutakuwa na haja ya mtu maisha yako, utakuwa tu na haja ya Mungu. Akufanzie service na tuna kila kitu chote kisitenda kuwa bomba. Iwe jikaze, ujipende kwanza. Juu mimi nishakia gundua kitu ya kwanza, ukishaanza tu jipende, unajikubali, utakuwa wa mzuri mu societe. Juu kukula na shiba, utapatia wengine nao washibe. Juu ukikuwa unauza benye hapo unauzaka tu, Mwingine akia kulomba ushaizoea nawe kamata basi. Mais ukuwa mtu kwanza, wewe ndio wa kwanza kwanza unajiimaka kujipatia kukula, kujipatia ya mzuri, unajiimaka, unajua jiprivilégier, uko na économiser mamiettes bro, uwe uko dangereux, utakuwa dangereux ku bibi yako, ku batoto yako na ku batu wanakuzunguruka. Fanya ile analyse, zunguruka mwile entourage, utaona watu kwa tabia mbaya, utakuwa kutana wale watu kuna zile kale kanani kaumandia. Unasikia sasa, kukuwa vile il faut kwanza ujikubali, usikuwe wa vile.